Waligani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middle Simba, majina yangu naitwa Middle Simba, Mr. MIDDLE. Unaweza kumwambia rafiki yako, jirani yako, mchumba wako, ikiwezekana hata mchepuko wako pia kuwa Middle Simba yuko nea right now, asipitwe na hiki ambacho tunakwenda kukizungumza this time. Bane, mtandao wa Boomplay as you know ni moja kati ya platforms kubwa sana za kuuzia muziki kwa wasanii wetu kutokea hapa Afrika Mashariki. Umetoa kile kilichotokea mwaka 2021. Naweza kusema hivyo, au wasanii waliofanya vizuri zaidi pamoja na ngoma zilizofanya vizuri zaidi kwenye mtandao huo kwa mwaka 2021. Zamani wasanii walikuwa wanategemea platform kama YouTube peke yake zaidi, lakini right now mi pia nafurahi kuona watu, I mean mashabiki wameamka na wana stream kazi za wasanii kutoka kwenye platforms mbalimbali, hasa hasa hii Boomplay ina wafuasi wengi sana hapa Afrika ya Mashariki. I mean ina watumiaji wengi sana hapa Afrika ya Mashariki. That's why unaona namba za wasanii pia huko zinakuwa kubwa. Kuna Boomplay, kuna Audiomack na mitandao mingine kadha wa kadha kama Spotify, Apple Music na mingine mingi ambayo wewe unaifahamu. Sasa Boomplay wametoa recap ya mwaka 2021. Wasanii waliofanya vizuri zaidi as I told you, ngoma zilizofanya vizuri zaidi as I told you, wasanii chipukizi waliofanya vizuri zaidi as I told you, msanii aliyetafutwa zaidi mwaka 2021 as I told you. Mwendo wa as I told you tu. Naomba tuanze na hii wasanii walioongoza mwaka 2021. Tutaanza na msanii wa kiume, tutaenda msanii wa kike. Wanavyosema msanii aliyeongoza mwaka 2021 wanamaanisha msanii aliyesikilizwa zaidi kwa mwaka 2021. Msanii aliyepata idadi kubwa zaidi ya wasikilizaji kwa mwaka 2021 kwenye mtandao huo. Hapa naona chini wanasema kwamba kulingana na idadi ya streams kwenye app ya Boomplay nchini Tanzania kuanzia tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2021 mpaka tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2021. As you know, tunaelekea mwishoni kabisa mwa mwaka. Kwa upande wa wasanii walioongoza mwaka 2021, tunaambiwa kwamba nafasi ya kwanza inashikwa na RAYVANNY all the way kutoka Next Level Music. Lakini pia nafasi ya pili inashikwa na Mbosso Khan kutoka WCB, na nafasi ya tatu inashikwa na ALIKIBA, CEO wa record label ya Kings Music Records. So nafasi ya kwanza inashikwa na RAYVANNY. Ukiangalia kwenye mtandao huo, RAYVANNY ndo kinara, anakamata nafasi ya kwanza akiwa na stream zaidi ya milioni 60 na hisi anaelekea milioni 70 then milioni 100. Atakuwa msanii wa kwanza nchini Tanzania pengine kufikisha streams milioni 100. Tusubirie tuone hali itakuwaje kwaje. Ila kwenye mtandao huo anafanya vizuri sana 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 sana. Nafasi ya pili sio tunaambiwa ni Mbosso. RAYVANNY ametoa album as you know, mwaka huu inaitwa SFA au Sound from Africa, lakini pia Mbosso ametoa album, that's why ameshika nafasi ya pili na stream zaidi ya milioni 50 na nadhani total overall ndo wa pili. So Mbosso anashika nafasi ya pili, ametoa album inaitwa DOL au Definition of Love, lakini pia nafasi ya tatu ni ALIKIBA, ana album pia inaitwa Only One King. Hao ndo wasanii walioongoza kwa streams kwa mwaka 2021 according to Boomplay. Wasanii wa kike walioongoza. Wasanii wa kike walioongoza mwaka 2021, wa kwanza tunaambiwa kwamba ni Zuchu, wa pili tunaambiwa kwamba ni Nandy na wa tatu ni ANJELLA. So Zuchu amepata streams nyingi zaidi ukilinganisha na wasanii wengine wa kike kutokea hapa nchini Tanzania kwa mwaka 2021. Nafasi ya pili inashikwa na Nandy na nafasi ya tatu inashikwa na ANJELLA all the way kutoka Konde Music Worldwide. So Zuchu ni kinara kwa mwaka 2021 kwenye mtandao huo kwa wasanii wa kike kutokea hapa nchini Tanzania. Lakini kuna wasanii waliotafutwa zaidi mwaka 2021. Kwenye orodha hii ya wasanii waliotafutwa zaidi mwaka 2021, nafasi ya kwanza inashikwa na DIAMOND PLATNUMZ. Huyu ni CEO na nguli wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea hapa Afrika Mashariki. Nafasi ya pili inashikwa na HARMONIZE na nafasi ya tatu inashikwa na RAYVANNY. So RAYVANNY kila mahali ametokea. Jamani, ni wasanii watatu tu. Nafasi ya kwanza ni DIAMOND. Wasanii waliotafutwa zaidi inamaanisha kwamba wale watu ambao wanaingia wana search DIAMOND kwa mwaka 2021, watu wengi zaidi wamemsearch kwenye app hiyo ya Boomplay, na hajatoa album. Akitoa album itakuwa kisanga.
Nafasi ya pili ni Harmonize. Harmonize ametoa album inaitwa High School. Nafasi ya tatu ni Rayvanny. Rayvanny ametoa album inaitwa Sound from Africa. Kwa upande wa wasanii chipukizi walioongoza zaidi mwaka 2021. Wasanii chipukizi walioongoza zaidi mwaka 2021 tunaambiwa kwamba nafasi ya kwanza inakamatwa na Mac Voice all the way kutoka Next Level Music. As you know, ametoa EP yake. Yeye ana streams nyingi zaidi ukilinganisha na wasanii chipukizi wengine kutokea hapa nchini Tanzania kwa mwaka 2021. Nafasi ya pili inakamatwa na Jay Melody na nafasi ya tatu inakamatwa na Rapture. Jay Melody pia as you know amefanya vizuri sana mwaka 2021, bila kumsahau Rapture, huyo ni rapper. Lakini kuna kundi au makundi yaliyoongoza mwaka 2021. Nafasi ya kwanza inashikwa na Mabantu. Nilitegemea hilo, wamefanya vizuri sana kwa mwaka 2021, wametoa hit song nyingi sana. Nafasi ya pili inashikwa na Rostam na nafasi ya tatu inashikwa na Weusi. Ngoma zao za nyuma still zinaendelea kusikilizwa kwenye app hiyo. Makundi yaliyoongoza inamaanisha makundi yaliyosikilizwa zaidi mwaka 2021 kwenye app hiyo. Lakini kuna nyimbo zilizoongoza kusikilizwa zaidi mwaka 2021. Hizi ni ngoma zenye idadi kubwa zaidi ya streams kwa mwaka 2021. Ya kwanza tunaambiwa kwamba ni Sukari ya kwake Zuchu, nilitegemea hilo kabisa. Kwa Sukari imefanya vizuri sana ukilinganisha na ngoma nyingine kutokea hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki yote kwa ujumla. By the way, mimi ukiniambia wimbo gani unafaa kuwa wimbo bora wa mwaka kwa mwaka 2021 ni Sukari, na hilo halina ubishi kabisa. Sukari ya Zuchu inafaa kuwa wimbo bora wa mwaka kwa mwaka 2021. Sio kwa upande wa Boomplay tu peke yake, lakini pia ukiangalia mitandao mingine kama YouTube ndo ngoma iliyosikilizwa, ndo ngoma iliyotazamwa zaidi kwa mwaka 2021, lakini pia mitandao mingine hiyo ambayo wewe unaifahamu. So Sukari ya Zuchu inafaa kuwa ngoma bora ya mwaka. Ukiangalia Boomplay ina zaidi ya streams milioni 9.6. Hiyo ni ngoma moja tu. So imekimbiza kweli kweli. So nambari moja, nafasi ya kwanza inakamata Sukari ya Zuchu, nafasi ya pili inakamata For You ya kwake Marioo. Marioo amefanya vizuri sana. Lakini pia nafasi ya tatu inakamatwa na Baikoko ya kwake Mbosso Khan akiwa na CEO wa record label hiyo, namzungumzia Diamond Platnumz. Hizo ni ngoma zilizoongoza kusikilizwa zaidi mwaka 2021. Nyimbo zilizoongoza kupendwa zaidi mwaka 2021. Tukiongelea kupendwa tunamaanisha watu wengi kubonyeza ile nadhani kile kitufe cha favorite katika ngoma. Nafasi ya kwanza tunaambiwa kwamba inakamata Sukari ya kwake Zuchu. Nafasi ya pili tunaambiwa kwamba inakamata namba 1 ya kwake Rayvanny akiwa na Zuchu, na nafasi ya tatu tunaambiwa kwamba inakamata Baikoko ya kwake Mbosso Khan akiwa na Diamond Platnumz. Kuna nyimbo zilizofikisha streams milioni 1 kwa haraka zaidi, wanamaanisha kwa muda mfupi zaidi. Nambari 1 ni Naanzaje ya kwake Diamond Platnumz, nambari 2 ni Sukari ya kwake Zuchu na nambari 3 ni Nenda ya kwake Macvoice. Hizo ndo nyimbo zilizofikisha streams milioni 1 kwa haraka zaidi. Alafu kuna kolabo za kimataifa zilizoongoza kusikilizwa mwaka 2021. Ya kwanza ni hiyo ya kwake Diamond Platnumz akiwa na wakali kutokea huko nchini Afrika ya Kusini, namzungumzia mtu mzima Focalistic pamoja na Toshgaz, bila kuwasahau Mapara Ajaz. Lakini pia kuna Bia Tam ya kwake Marioo, na ya tatu ni Salute ya kwake Alikiba akiwa na Rude Boy all the way kutokea huko nchini Nigeria. So ukijaribu kuangalia overall, msanii aliyetamba zaidi au aliyeonekana mara nyingi zaidi ni Rayvanny. So Rayvanny amefanya vizuri zaidi mwaka 2021 kwa upande wa Boomplay. Diamond amefanya vizuri ila sio kumpita Rayvanny, lakini pia Mbosso amefanya vizuri sana, bila kumsahau Zuchu amefanya vizuri sana. Harmonize ndo ameshindwa kabisa kutamba huko kwenye mtandao wa Boomplay. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.